Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo iliyokupendeza Mungu kutupa neema ya nafasi nzuri ya kwenda kulitumikia kusudi lako jema ambalo Baba yetu na Mungu wetu unatamani tukaweze kukutumikia. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Tunakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu. Tunakushukuru kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambao walikuwa wametuzingira usiku mzima, na imekupendeza Mungu wetu na Baba yetu kutukirimia neema ya uzima wako tena Jumamosi ya leo tukaendelea kulitumikia kusudi lako. Siku yetu ya 27 ya mfululizo wa maombi yetu, tunaiona neema yako Mungu ya kipekee kabisa ambayo inaendelea kututia nguvu, ambayo inaendelea kutufadhili, ambayo imeendelea kutuongoza. Tunakushukuru Mungu, kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Na tunakurudishia shukurani kwa jinsi ambavyo unaendelea kutufadhili kwa mkono wako wenye nguvu na mkono wako wa neema. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye hai. Hata sasa wewe ni Ebeneza, na hivyo mioyo yetu inakuja kwako ikiwa na shukrani tele. Tunakubariki Mungu wa neema yote. Karibu Roho Mtakatifu, wakati huu unapoenda kusema nasi ujumbe wako wa kinabii, kutujenga, kutuonya, kutukaripia, kutufariji na kututia moyo. Na watoto wako tuko tayari kwenda kusikia. Sema nasi, mioyo yetu, masikio yetu yako tayari Baba kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, atukuzwe Mungu kutukirimia neema ya siku ya 27 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunatumia nafasi hii kuomba rehema mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu, lakini pia tunatumia nafasi hii nzuri kumwomba Mungu aweze kutusaidia kuzidi kusonga mbele katika kuifanya kazi yake. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo Bwana ameendelea kutusaidia. Unaweza ukaungana pamoja nasi kumshukuru Mungu mpaka leo siku ya 10 ya mwezi wa 12, tukiwa tumemaliza miezi 11 ya mwaka huu, na leo ikiwa ni siku ya 10 ya mwezi wa 12, mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka huu, na mbele yetu tunaziona siku 21 tu kumaliza mwaka huu. Unaweza ukaungana pamoja nasi kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi. Kila siku Mungu haachi kutushika mkono tuweze kusema neno la Mungu kupitia njia mbalimbali ambazo Mungu amekuwa akitutia nguvu kuhubiri neno lake. Kama si Bwana aliyekuwa nasi, kwa hakika tusingeweza kufanya hivi. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amekuwa akitusaidia na kutuwezesha. Kwa hiyo unaweza ukaungana nasi kwa dakika chache kama umekuwa ukibarikiwa na kazi ya Mungu ambayo tumekuwa tukifanya. Unaweza ukatenga dakika moja kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa, ninaomba ukawabariki na ukatutakia baraka. Mungu akubariki kama utafanya hivyo. Jumamosi ya leo, siku yetu ya 27 ya mfululizo wa maombi yetu, ninataka nikushirikishe jambo hili zuri ambalo tunaweza tukalibeba leo kwenye maombi yetu, ya kwamba Mungu akatufundishe, Roho Mtakatifu akatufundishe kama itampendeza kutupa neema ya kumtumikia katika mwaka wa 2023, tukamwombe Mungu akatupe neema kwa kweli ya kufundishwa na yeye. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Nakumbuka hili lilikuwa neno moja la kinabii wakati Mungu ananipa neema ya kusimikwa kazini rasmi. Huu ulikuwa ni ujumbe ambao Mungu alinisemesha nikiwa sina ujuzi wowote wa kufanya kazi ya Mungu, nikiwa sina uzoefu wowote wa kazi ya Mungu, nikiwa kijana, nikiwa na hofu, nikiwa na mashaka, nikiwa sijiamini, Bwana alinitokea akaniambia, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu likikutazama. Tangu siku hiyo nilichukua hatua ya dhati kuamua kumtumikia Mungu, kwa sababu nilijisemea ndani yangu, pamoja na kwamba sijui kuifanya kazi ya Mungu, Mungu amenihakikishia atanifundisha. Pamoja na kwamba sijui nitakayokabiliana nayo, lakini Bwana amesema nami atanionyesha njia iliyo sahihi kuiendea. Nikasema sina watu ambao wanaweza wakanishauri, Roho Mtakatifu amesema nami atanishauri. Nikiwa sijui njia nitakayoiendea, Mungu akanitia moyo, jicho langu litakutazama. Maana yake ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja nami. Hili ni neno ambalo nimetembea nalo katika maisha yangu yote ya huduma. Hili ni neno ambalo nimekuwa nikisema kila wakati, kwa sababu limekuwa likireflect unabii mkuu katika maisha yangu. Na mimi ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa neema yake ambayo imeendelea kuwa pamoja nasi katika kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo hili ni ombi ambalo ningependa tulibebe. Wewe unakumbuka mpendwa mwana wa Mungu, Mungu aliposema nasi wakati tunaanza mwaka huu, mwaka jana mwishoni, Mungu alisema nasi akasema, yeye si Mungu dhalimu, yeye ni Mungu mwaminifu. Nakumbuka sana neno lile Bwana alisema nasi katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Mungu alisema nasi, yeye si Mungu dhalimu hata aisahau kazi yetu. Hapana, alisema yeye si Mungu dhalimu, yeye ni Mungu mwaminifu. Tumeuona uaminifu wa Mungu katika mwaka huu 2022. Tumeuona uaminifu sana. Unaweza ukaungana nami leo tena katika jina la Yesu, tukamshukuru Mungu kwa uaminifu wake ambao ameudhihirisha katikati yetu katika maisha yetu ya kumtumikia katika mwaka. Unaweza ukaungana nami tukamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo ningetamani sana tuungane pamoja katika siku yetu 27 leo, tukaombe Mungu akatufundishe mambo kadhaa. Nitakuelekeza mambo kadhaa. Ni wakati fulani huwa ninapenda sana kulisema jambo hili, na wewe mwenyewe unaweza ukaungana pamoja nami tukamuombe Mungu atusaidie. Kuna wakati huwa ninajaribu kufikiri, ninasema kwa hakika kuna mazingira tunahitaji kujua thamani ya mambo kadha wa kadha kwenye maisha yetu. Kwa mfano, kama kanisa tunahitaji sana kujua thamani ya wokovu. Tunahitaji sana kujua thamani ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tunapaswa kabisa kuelewa thamani ya msalaba wa Yesu. Tunapaswa kujua thamani ya neno la Mungu. Tunapaswa kujua thamani ya jina la Yesu. Mambo haya matano unaweza ukayaunganisha katika sehemu ya ombi hili ambalo ninataka nikueleze. Twende tukamwombe Mungu akatufundishe. Moja ya jambo ambalo ningetamani sana mwana wa Mungu tusifanye makosa katika kumtumikia Mungu mwaka 2023, kama Bwana Yesu atatupa neema hiyo ya kumtumikia. Yeye hajatuokoa bure, yeye hajafa pale msalabani bure, ametuokoa kwa kusudi. Kwa hiyo atakapotupa neema ya kumtumikia yeye mwakani, maana yake ni nini? Ana kusudi ndani yake, tukalisimamie. Na hii ni shauku ya moyo wangu tukaweze kulisimamia kwa uaminifu kabisa. Moja ya kitu ambacho ni muhimu sana tukamwomba Mungu atufundishe mwaka mzima, mwaka mzima. Kama unaweza ukawa unaandika, unaweza ukaandika. Tumuombe Mungu atufundishe kuitambua sauti yake. Matendo ya Mitume 22:14, Biblia inasema akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumuona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake. Haya yalikuwa ni maneno ya mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alivyokuwa kwenye baraza anawaeleza watu kuhusu wokovu wake aliyoupata kwa neema ya Mungu kupitia Kristo Yesu.
Anasema Mungu alimtokea akamwambia hivi, Mungu amemchagua aweze kuyafanya mapenzi yake. Mungu anapotuokoa anataka tuyafanye mapenzi yake. Nafikiri tulikuwa tunaomba hili jana kama sikosea ujuzi. Anataka tuyafanye mapenzi yake. Lakini si tu kuyafanya mapenzi yake, anataka tumuone Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu umuone Mungu katika mwaka 2023 kama atakupa neema kumtumikia. Lakini kama haitoshi, anamalizia kwa kusema uweze kuisikia sauti yake itokayo kwenye kinywa chake. Hili ndio ombi ambalo pia ningependa tulibebe leo. Kwamba tukamwambia Mungu atusaidie kuisikia sauti itokayo kwenye kinywa chake. Mara kadhaa nimesema Mungu anatamani sana kuzungumza nasi kila siku kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu moja au nyingine watoto wa Mungu hatujui sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Watoto wa Mungu tunapata shida kwa sababu hatuelewi sauti ya Mungu, hatumjui huyu Mungu, hatuijui sauti ya Mungu kwenye maisha yetu ipasavyo. Hatuijui, maskini wa Mungu, hatuijui. Na hili ni kosa kubwa sana ambalo tumelifanya kama kanisa kwa kiwango ambacho tumeshindwa kuelewa sauti ya Mungu vizuri katika maisha yetu. Hii inatufanya mara kadhaa tunajikuta tumefanya makosa mengi sana. Tumefanya makosa mengi sana. Mtume Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 anasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Huyu Roho Mtakatifu, tulivyomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulivyompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huyu Roho Mtakatifu akaanza kukaa ndani yetu. Tulivyosafishwa uovu, makosa na dhambi zetu, Roho Mtakatifu alianza kukaa ndani yetu. Huyu Roho Mtakatifu anatuonea wivu mno, anatamani kutuona watoto wa Mungu tunamjua Mungu, anatamani kutuona watoto wa Mungu tunayatimiza mapenzi yake, anatamani kutuona tunaudhihirisha ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu kupitia huo wokovu ambao Mungu ametupa. Anatamani anatuonea wivu huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili ni ombi la muhimu sana. Tutamani kuijua sauti ya Mungu. Nilisema majuzi, kama kuna makosa mengi tunayofanya kwenye maisha yetu ya wokovu ni kwa sababu ya kuto kuijua sauti ya Mungu. Na mimi ninakupa ujanja huu. Anza kujifunza kuanzia sasa. Unapoamka asubuhi mpaka unapoenda kulala usiku, hakikisha unaisikia sauti ya Mungu katika siku yako husika ambayo Mungu anakupa neema ya kuingia na kutoka. Toka asubuhi umepuyanga mpaka usiku unaenda kulala. Ukienda kulala hujasikia chochote kutoka kwa Mungu. Kwangu hiyo ni hasara kubwa. Kwangu hiyo ni hasara kubwa sana ndugu. Mahusiano yangu na Mungu hayana maana yoyote kama Mungu hawezi kunisemesha kitu. Kama Mungu hawezi kunionya, kunikaripia, kunijenga, kunitia moyo, kunifariji, kunionyesha mambo yangu ya mbeleni. Mungu asiposema nami katika maeneo mbalimbali hayo, uhusiano wangu na Mungu hauna maana yoyote. Huyo Mungu atakuwa na maana gani sasa kwenye maisha yetu mpendwa? Huyo Mungu atakuwa na maana gani kwetu kama hatuwezi kumwona Mungu akituongoza kwenye huduma zetu? Kama hatuwezi kumwona Mungu akitusemesha kwa ajili ya huduma zetu, hawezi kutusemesha kwa ajili ya familia zetu, hawezi kutusemesha kwa ajili ya taasisi zetu tunazofanya kazi, hawezi kutusemesha kwa ajili ya biashara zetu, hawezi kutusemesha kwa ajili ya uwekezaji wetu. Nakumbuka miaka 4 hivi iliyopita, ninakumbuka tukio hili, na mimi nitakupa ushuhuda ikusaidie na wewe. Nakumbuka ushuhuda huu, miaka 3 au 4 niliunganishwa kwenye biashara fulani.
na mpendwa fulani. Akaniambia, mtumishi, ukijiunga kwenye biashara hii itakufanya ufanye huduma kwa ukubwa sana. Na unajua mtumishi wa Mungu yeyote anayetaka kufanya huduma, anayefanya huduma anatamani kuona huduma yake ikikua. Kukua kuna maana nyingi. Kukua ni pamoja, kwa mfano, kama we ni mtume, kama we ni askofu, unatamani kuona unakuwa na matawi mengi. Unatamani kuona kama we ni mchungaji uone kanisa lako linapanuka. Kwa hiyo kama kuna mikakati yoyote ile ya kuongezeka kwenye huduma, ni lazima utatamani kuona uchumi wako ukiongezeka. Tena uchumi wa halali, sio uchumi wa wizi, hapana, uchumi wa halali kabisa. Na mpendwa huyu, kwa sababu alikuwa ni mtoto wangu ambaye alinishawishi kuungana kwenye biashara hiyo, na mimi nikaona kwamba ninaweza nikawekeza biashara kwenye fedha hii, kwenye biashara hii, na baada ya miaka 4 5 ninaweza nikawa na uchumi mzuri ambao ninaweza nikakuza huduma kwa kiwango kizuri. Na siku ninaenda kulipia ile pesa, ninakumbuka sana hiyo siku, nilikuwa kwenye mlango wa ile ofisi, Roho Mtakatifu alisema nami. Roho Mtakatifu alisema nami. Kwa bahati mbaya sana sikuweza kuelewa kwamba huyu ni Mungu au ni mawazo yangu kabisa. Niliwekeza mamilioni ya pesa kwenye biashara ile, kwenye uwekezaji ule, na huwezi ukaamini, fedha zile zilipotea. Fedha zile zilipotea. Fedha zile zilipotea. Halafu baada ya miaka 2 3 Mungu akaanza kunikumbusha, unakumbuka siku ile kwenye ule mlango wa ile ofisi nilikusemesha kwa habari ya biashara hii, lakini hukunisikiliza. Nilichofanya nilitubu tu, kaambia Mungu ni rehemu. Kaambia Mungu ni rehemu. Na Bwana akanitia moyo, akasema fedha na dhahabu ni mali yangu, nitakupa fedha. Na Mungu amekuwa mwaminifu pia siku kwa siku kuweza kutusaidia pia. Mpendwa mwana wa Mungu, nataka nikusaidie pia uweze kujua haya ni makosa ambayo huwa tunayafanya kwa nyakati tofauti tofauti kwenye maisha. Kama Mungu hawezi kusema nasi kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya uwekezaji wetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya kazi zetu, kuna mahali hakuko vizuri kati yetu na Mungu. Mungu akiona kuna jambo ambalo haliko sawa kwenye biashara yako, lazima aseme na wewe. Tukijiconnect vizuri na Mungu, tukijiunganisha vizuri na Mungu, lazima aweze kutusemesha mambo kwa ajili ya maisha yetu. Lazima Mungu aweze kutusemesha. Asipotusemesha, hilo limungu la namna gani hilo linalokuwa kama lisanamu tu. Zaburi, Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi, mwandishi wa kitabu cha Zaburi anajaribu kumtofautisha Mungu aliye hai tunayemwabudu na miungu mingine, jinsi ambavyo ina utofauti mkubwa sana. Anasema kwenye Zaburi ya 115, ukisoma hiyo Zaburi ya 115 yote unaweza ukaelewa. Tasoma mistari michache. Tunasema, E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Inawezekana mpendwa mwana wa Mungu, na wewe katika mwaka wa 2022 umepita kwenye mapito mbalimbali. Sio kwamba hujaokoka, umeokoka, unamtumikia Mungu vizuri kwa uaminifu wako, lakini mambo yako hayaendi. Inawezekana watu wengine wameinuka na kuanza kukuuliza yuko wapi Mungu wako? Inawezekana watu wengine wameanza kuteta huko pembeni, wanasema yuko wapi Mungu wake huyu bwana? Anajifanya anamjua Mungu, anajifanya anamtumikia Mungu, yuko wapi Mungu wake? Inawezekana wakati mwingine hata ndani ya kanisa, ndani ya wapendwa wamekusengenya, yuko wapi Mungu wake huyu anayejiita mtumishi wa Mungu, anayejiita mtume, anayejiita nabii, anayejiita askofu, anayejiita mchungaji, yuko wapi Mungu wake? Anajifanya ni mwenyekiti wa idara, yuko wapi Mungu wake? Inawezekana watu wameibuka na kusema hivyo. Mtunga Zaburi anauliza jambo hili, anasema lakini Mungu wetu yuko mbinguni, Alitakalo lote amelitenda. Ninalolijua siku zote tunapoharibu mbele za Mungu, Mungu ni Mungu mwenye rehema, huwa hachelewi kutusemesha na kutuambia, mwanangu, hapa uliharibu. Anasema sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ndilo jambo ambalo ninataka tukasimame nalo katika sehemu ya maombi yetu ya leo. Sanamu zina vinywa lakini hazisemi, haziwezi kusema. Mungu wetu ana kinywa na anasema. That is the beauty of the Lord. Huo ndo uzuri wa Mungu wetu tunayemwabudu mchana na usiku. Anasema, Mungu anasema. Kama kwenye familia yenu mnamtumikia Mungu alafu Mungu hasemi, jitafakarini vizuri. Kama kwenye kanisa lenu mnamtumikia Mungu, Mungu hasemi nanyi, jitafakarini vizuri. Kama kwenye fellowship yenu, kwenye jumuiya yenu, kwenye kundi lenu la maombi, kwenye kundi lenu la uinjilisti, kama mnamtumikia Mungu na Mungu hasemi nanyi, kuna tatizo mahali. Aidha tatizo linaweza likawa ni sehemu mojawapo kati ya mambo mawili. Aidha hamjafundishwa kwamba Mungu anazungumza, au hamna ujuzi wa kusikia sauti ya Mungu, au la tatu, inawezekana hamtaki kumsikiliza Mungu. Full stop. Mwaka 2023 Mungu akitupa neema ya kwenda kumtumikia, hili ni ombi letu muhimu sana, mpendo mwana wa Mungu, kwenda kumwomba Mungu katika maisha yetu, tuweze kuitambua sauti yake anapozungumza nasi kwenye mazingira tofauti tofauti, tukaweze kuijua sauti yake. Mpendo mwana wa Mungu, kama unasikia Mungu akizungumza nawe kupitia mafundisho haya, beba jambo hili. Kama Mungu amekuwa hazungumzi na wewe kupitia mafundisho haya, ni bora useme kabisa tukutoe kwenye mafundisho haya, maana hayakusaidii kitu chochote. Lakini kama Mungu amekuwa akizungumza nawe na Mungu amekuwa akizungumza nawe asubuhi hii, beba ombi hili tukalibebe mbele za Mungu, na nitakuletea maeneo mengine kama 6 hivi kwa siku 6 mfululizo, tukamuombe Mungu akatufundishe. Leo nataka tulibebe hili, Mungu atufundishe kusikia sauti yake. Pendo mwana wa Mungu, Mungu anazungumza. Mungu anazungumza, hajawahi kukaa kimya. Mungu anazungumza. Mungu aliye hai anazungumza, hajawahi kukaa kimya. Katika historia ya Biblia, Mungu amekuwa akizungumza na watu miaka nenda rudi, waovu kwa wema. Mungu hajawahi kuzungumza na watakatifu peke yake, anazungumza na wanadamu wote, wema na wabaya. Mungu anazungumza na nchi, Mungu anazungumza na makanisa, Mungu anazungumza na familia, Mungu anazungumza na ukoo, Mungu anazungumza na kijiji, Mungu anazungumza na mikoa, Mungu anazungumza kwa namna tofauti tofauti kwenye maisha yetu. Tukijifunza sayansi hii itatusaidia sana. Itatusaidia sana kujenga mazingira yetu, itatusaidia sana kujenga kanisa la Mungu, itatusaidia sana kujenga nchi yenye ustawi, kwa sababu kuna watu wanasikia sauti ya Mungu na wanaingiza kwenye utekelezaji kila ambacho Mungu anazungumza nao. Tangu nyakati na nyakati, Mungu ni Mungu ambaye anazungumza na wanadamu, hawezi akakaa kimya. Na hili ni ombi ambalo ningependa sasa leo Jumamosi, siku yetu 27 ya mfululizo wa maombi yetu, tulibebe kama ombi muhimu la kwenda kumwomba Mungu. Unaweza ukaomba pamoja nami. Kwanza kabisa ningetamani uungane pamoja nami tukamshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa mwaka wa 2022. Mungu amekuwa akitutumia kuleta neno la Mungu kila siku. Hebu tumshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetutumia mimi pamoja na watenda kazi wenzangu kuleta neno la kinabii kila siku kwa watoto wako Mungu, wa kike na wa kiume. Wako watoto wako kupitia mafundisho haya wameokoka. Wako watu kupitia mafundisho haya wamejengwa, wametiwa moyo, wamefarijiwa. Wako watu umesema nao Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye kinywa na unayenena, na wakati mwingi unatumia hata watumishi wako kunena na watu wako. Baba yangu, ninakushukuru ulivyonitumia mimi na watenda kazi wenzangu kusema neno lako Mungu, kututumia kama sauti, kama Yohana Mbatizaji alivyokuwa sauti ya mtu aliye nyikani, Nawe Mungu umetufanya kuwa sauti yako katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu huu Bwana, umetutumia Mungu wa neema yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Ninaomba neema yako Bwana, unapotupa nafasi nyingine kwenda kukutumikia, tukaweze kusikia sauti yako, mimi pamoja na watoto wako hawa kike na wa kiume. Tusaidie Roho Mtakatifu tukaweze kusikia sauti yako. Mpendwa Bwana Mungu, unaweza ukaungana pamoja nami tukamwomba Mungu kwa ajili ya kusikia sauti yake na kuitambua katika jina la Yesu. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu anapotusemesha, wakati mwingine hutusemesha kwa sauti nyepesi, wakati mwingine hutusemesha kwa sauti ya upole, wakati mwingine hutusemesha kwa sauti njema kabisa yenye kushawishi. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa sauti yako Bwana. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Mungu wa neema, tusaidie kusikia sauti yako, tusaidie Mungu mkuu, tusaidie Jehova, tusaidie Mungu mwaminifu, tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Mungu mkuu, tusaidie kusikia sauti yako Bwana wa majeshi. Tusaidie Mungu wetu aliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu sema nasi, tusaidie Mungu, turehemu. Nyakati zingine mwaka huu kuna mazingira ulisema nasi tukawa wakaidi, hatukuweza kuitambua sauti yako, tukashindwa kutii Bwana. Turehemu Mungu wetu wa neema, lakini umetupa uzoefu wa kutambua sauti yako Bwana. Ninaomba ukatusaidie. Neema yako Baba ikawe pamoja nasi. Tunaidhabihu siku ya 27 leo tena. Tupe neema kupata nafasi ya kutafuta uso wako. Tupe neema nafasi ya kuomba na kutafakari neno lako. Tupe neema Mungu kuzidi kupiga hatua Bwana kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ikawe juu yetu Bwana na kutusaidia. Wema na fadhili zako Mungu visituache. Wema na fadhili zako Mungu vikatujalie neema ya kuzidi kupiga hatua katika maisha yetu kutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Mungu wa neema yote. Ninakushukuru Mungu mtakatifu. Ninakushukuru Baba wa rehema, maana uko pamoja nasi tena leo siku yetu 27 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki siku yetu 27 ya mfululizo wa maombi yetu haya kinabii. Mimi ni mtumwa wa Kristo Nsekwa na Faida Shagiru, 0758443873. Kama utakuwa na jambo lolote unaweza ukanishirikisha. Mungu wangu aliye hai akubariki.